Katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo hufanyika kila Juni 16 kila mwaka mkoa wa Pwani, maadhimisho hayo kimkoa yamefanyika katika wilaya ya Kisarawe. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Nixon Simon, wakati alipomwakilisha mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Bakari Kunenge, alisema mwaka huu wamebaini zaidi ya watoto 20 waliopata ujauzito na zaidi ya kesi 15 zimefikishwa mahakamani. Pia wanashirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo Plan International.
Mwaka huu tumepata zaidi ya watoto 20 ambao wamepata ujauzito chini ya miaka 18, tunahesabu kuwa ni kubakwa, na zaidi ya kesi 15 zimefikishwa mahakamani. Lakini ukiacha hapo, tunashirikiana na taasisi mbalimbali. Tunashirikiana na watu kama Plani. Plani wametusaidia kutoa zaidi ya bima 4,000 kwa watoto, wametujengea zaidi ya madarasa 4. Tumetambua watoto 190 wenye ulemavu, watoto 19 tumewapeleka kwenye shule maalum ya ulemavu. Mtu yoyote ambaye atafanyia ukatili kwa mtoto, endapo tutapata taarifa zake, tutamkamata na tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini ulinzi wa mtoto unaendana na malezi. Tuna watoto wengi ambao ukiwatizama wanakosa kujiamini. Kwa hiyo tunapenda walimu shuleni wawajengee watoto uwezo wa kujiamini, wawaambie watoto kwamba inawezekana, wawaambie watoto umuhimu wa kufanya vizuri kwenye masomo na kubaki shuleni.
Kwa upande wao, wawakilishi wa taasisi mbalimbali ikiwemo Plan International pamoja na Feed the Children amesema
Tangu mwaka 1997 shirika hili liko katika wilaya hii, limefanya miradi mbalimbali, ikiwepo miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya haki za watoto, kuwajengea watoto uwezo. Imejenga mahospitali, kuna kituo chetu cha Masaki pale, imejenga kituo cha afya, imejenga zahanati, mashule mbalimbali, madarasa, miradi mbalimbali hata ya kujenga uwezo kwa watoto, haki za watoto, kwa walimu, kuwajengea walimu uwezo na vitu mbalimbali. Kwa mwaka huu kipekee tumefanikiwa kuwapeleka watoto shule ambao walikuwa wameachwa, watoto wenye mazingira magumu. Watoto 7 tumewapeleka Pongwe, ambako tutaenda pia kuwatembelea mwaka huu kuangalia wanaendeleaje kule shuleni. Kwa wiki ijayo tutaenda kuwatembelea.
Tunafanya kazi katika nyanja nne. Nyanja ya kwanza ni ya elimu, ambako tunafanya mafunzo kwa walimu kutokana na uhitaji unaokuwepo, ambao tunafanya kazi na idara husika, kwa maana idara ya elimu. Tunafanya eneo jingine ambao ni miradi ya uwezeshaji wa kiuchumi, ambako tumeanzisha vikundi zaidi ya 60 vya viliitwa vikoba mwanzoni, sasa hivi zinaitwa Community Microfinance Group, na tumeweza kuvisajili kupitia idara ya maendeleo ya jamii kutokana na takwa la Benki Kuu ambalo tumelifanyia kazi kuanzia mwaka jana. Eneo jingine ni eneo la lishe na chakula ambalo ndilo linaloshiriki husika sana na kuona chakula kinachopelekwa shuleni, unga tunaopeleka ni unga ambao umeboreshwa, sema ni fortified flour, kwa ajili ya kuona afya za watoto ziko vizuri. Na eneo la mwisho ni eneo la afya na maji ambako tumeweza kujenga matenki ya maji kuona kwamba watoto wanapokuwa shuleni wanaweza wakawa na swala zima la kutunza usafi katika umri wao mdogo.
Sisi kama Kisarawe, kata ya Kisarawe, tumejipanga pamoja na kamati yangu ya maendeleo na kamati ya ulinzi na usalama ya kata kuhakikisha kwamba vitendo vya ukatili ndani ya watoto tunavikomesha ndani ya kata yetu. Tumeelimisha jamii, lakini pia tunashirikiana na jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia na wazazi. Basi endapo uhalifu unapotokea au udhalilishwaji kuhusu watoto, ukatili wote wa watoto, basi waseme, waje kwenye serikali za mtaa, waseme, watoe ripoti, na sisi tunapeleka kwenye vyombo vingine vya kisheria ili muhusika au mtuhumiwa aweze kufikishwa mahakamani ili tuweze kukomesha vitendo hivi.
Tunaiomba serikali kuangalia kwa macho mawili suala la watoto, suala la kumkomboa mtoto katika fursa ya elimu. Pamoja na hayo, tunaiomba serikali kutupatia watoto elimu. Tunajadili na kuona kuwa tunaweza kushiriki kwa kupatiwa elimu bora ambazo itatuwezesha kuwa wadadisi, wabunifu na wagunduzi wa vitu mbalimbali kwa uchumi wa viwanda. Katika eneo hili tunawaomba kwa wakati bila kusahau watoto wenye mahitaji maalum, kuzuia utoro wa rejareja na utoro sugu, kuzuia mazingira hatarishi yanayopelekea mimba na ndoa za utotoni, kutupatia mahitaji yote muhimu ya shule na kushirikiana na walimu pamoja na uongozi wa shule katika kutatua changamoto za kielimu zinazowakabili wanafunzi.
Aidha, jamii ishiriki kikamilifu katika
Mtazamaji, ili wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.